Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Karibu katika kipindi chetu. Jana nakumbuka tukiangalia The Secret Rapture, lakini hatukuweza kumaliza. Kwa neema za Mungu leo, ikiwa alfajiri yenye mibaraka, ameona ni vyema tuweze kumaliza hilo fundisho kusudi likaweze kuwa la manufaa kwetu. Alichukua dakika nyingi, kwa hivyo tafadhali tayari kwa tayari tukaweze kusoma. Wacha nikaweze kushukuru tuweze kuendelea. Tunaomba. Mtakatifu Bwana Mungu, asante kwa kutuneemesha. Umetupa wakati mwema tena zaidi tukaweza kujifunza neno lako. Nena kwetu sisi katika lugha iliyo nyepesi sana kwetu kuelewa. Hatutasahau kulisifu na kuinua jina lako kwa upendo wako. Kuwa mwalimu, Roho wako Mtakatifu akaweze kutuongoza katika yote. Kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba atakuamini.
Amina.
Amina. Asante. Karibu tena. Kwa hivyo jana nakumbuka tulipokuwa tunasoma kuhusu the Secret Rapture. The Secret Rapture. Tulifika mahali ambapo tulikuwa tunafafanua mambo fulani ama tulikuwa tunajadili mambo fulani. Kwa mfano tuliangalia wakati huo. Wakati huo, hiyo ni katika kitabu cha Mathayo ambayo tulikuwa tumesoma Mathayo. Mawacha niandike. Tulikuwa tumesoma katika kitabu, tutaandika. Namba ya pili tukaangalia kulikuwa na watu wawili. Tukaona pia kuna wanawake waliokuwa wakisiaga. Hii ni katika Mathayo 24, 40 na 41. Tukaangalia sasa tena katika sasa Luka, tukaangalia hawa bado wanajirudia, watu wawili wanawake wanajirudia. Lakini sasa tuliangalia kuna neno kama kulala, watakao kuwa wakilala pamoja. Tukaona pia kuna watakuwa shambani ama kondeni. Na pia Luka ilipokuwa ikitanguliza ilianzia kwa kusema usiku huo. Na mwisho jambo ambalo hatukuandika tutaangalia, je, inamaanisha nini wakati inaposema wanapokutanika tai? Tai wanakutanika wapi? Haya tuliangalia ni katika nao Luka 17 mstari wa 34 mpaka 37. Haya ndiyo mambo ambayo tuliweza kuiangalia. Na kwa hivyo basi, ndugu yangu mpenzi, na sote kama wasafiri kuelekea mbinguni, Kanaani ya mbinguni, naomba tuweze kufunza mambo haya ambayo yatatusaidia sana katika kujenga imani yetu na pia kutuandaa, kwa sababu tunaelewa tunaishi katika siku za hatari, wakati ambapo manabii uongo watachipuka kueleza mambo mbalimbali ambayo huenda iwapo hatutakuwa tumejikita katika kweli za Biblia wataweza kutudanganya. Kwa hivyo wakati huo nakumbuka tukieleza, mwalimu wangu, chukua Biblia, tukaona wakati huo utakuwa wakati gani. Tukaendelea kusoma 41, 42 na 43, tutaona ni wakati wa kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hayo tuliangalia. Kwa hivyo hapa tuliona wakati huo ni wakati wa kuja kwa Yesu. Kuja kwa Yesu. Na kwa sababu wakati huo inalingana sana sana na usiku huo, inafaa pia tuweze kuangalia usiku huo. Mwalimu wangu, naenda katika kitabu cha Warumi.
Naam.
Warumi, nataka usome 13 mstari wake ni wa 11 na 12.
Naam. Naam. Naam.
Itatueleza usiku katika Biblia. Kumbuka tulisema kwamba Biblia inajieleza yenyewe, na hivyo hakuna jambo ambalo litaweza kuwa likileta utata, kwa sababu Biblia imeandikwa na Mungu mmoja akitumia Roho wake Mtakatifu. Na pia hata kama ameongelesha ama imeandikwa na watu wa matabaka mbalimbali na watu wa viwango mbalimbali, Mungu ndiye aliyewaamuru na Mungu habadiliki. Mungu sio kigeugeu. Malaki 3 mstari wa 6. Yesu Kristo pia ni yeye jana, leo na kesho. Hiyo ni kitabu cha Waebrania 12 mstari wake ni wa 8.
Lakini kwa sasa tupe Warumi 13 mstari wake ni wa 11 na 12.
11.
Soma.
Nasema hivi mwalimu wangu, tukiujua
Soma. Tukiujua, unatumia tena jina wakati, nakwambia mambo wakati, kuhusu majira, wakati inaendanisha na pia usiku huo.
wakati
Tukiujua wakati,
kwamba saa ya kuamka katika usingizi
Kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuandia.
imekwisha kuwadia. Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi,
Kwa maana sasa wakati wa wokovu wetu, washika hiyo point, usiku, giza, kulala na wokovu. Kwa hivyo wokovu unakuja wakati ambapo huenda ikawa watu walikuwa wakilala, sasa inabidi waamke. Naelewa giza aliwi mchana, hapawezi kukawa giza na mchana wakati mmoja. Kwa hivyo ni usiku inazungumzia. Wacha fungu la 12 litatueleza. Endelea mwalimu.
kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
Kwa maana kuliko tulipoanza kuamini.
Usiku umeendelea sana,
Usiku umeendelea sana. Usiku umeendelea sana.
mchana umekaribia.
Mchana umekaribia.
Basi tuyafue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru.
Basi tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Asante.
13.
Asante mwalimu. Kwa hivyo mambo na giza, usiku kuendelea ni matendo ya giza. Kwa hivyo wakati ambapo Biblia inasema usiku huo, hii ni katika kitabu cha Luka 17 mstari wa 34, inaposema kuhusu usiku huo inasemea katika zama hizo, wakati ambapo watu watakuwa katika maenendo ya shughuli za dunia, wakati ambapo nuru ama neno la Mungu litakuwa limewekwa chini zaidi, watu wamelikanyanga, maagizo yamepeanwa, lakini watu wamepuuza, ndipo kutakapokuwa na kunyakuliwa. Na huo unyakuliwa ni kuja kwa Yesu, ambapo tulithibitisha kwamba sio kuja kwa siku. Mwalimu wangu, wacha tujiulize, mbona watu wawili?
Naam. Wawili.
Mbona watu wawili? Vikundi viwili, wawili, watu wawili, ama mbona kuna vikundi viwili? Mwalimu wangu, ningeomba watu waelewe na ndugu zetu wote tuweze kuelewana hapa kulingana na Biblia, hakujawahi kuwa na vikundi vitatu.
Naam.
Okay, wacha nieleze. Huenda ikawa kutaonekana kuwa na vikundi vitatu, lakini kwa hivi vikundi vitatu lazima viwili vijiunge na kubaki na kimoja.
Naam.
Wacha nipeane mfano. Nakumbuka katika siku, kwa neema za Mungu, tutakuwa tukiwasilisha mafundisho fulani. Pilato na Herode hawakuwa wakielewana. Lakini ilipofika ni wakati ambapo ni wa kuhukumu Yesu Kristo, ilibidi Pilato na Herode wawe kitu kimoja, naye Yesu na wale waliokuwa wakimwamini wakuwe kikundi kingine. Kwa hivyo vikundi vitatu viligawanyika vikawa vikundi viwili. Wawili wakaungana, mwingine akajitenga. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa hata wakati wa siku hizi. Wakati ambapo ni wakati wa uasi, Kora, Dathan waliokuwa wakiasi kinyume cha Musa ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, ambaye alikuwa watoe kutoka Misri mpaka Kanani. Musa ambaye aliyekuwa ni kiongozi, kulikuwa na vikundi vitatu. Vikundi hivi vitatu ilikuwaje? Kulikuwa na vikundi vitatu kwamba kuna walikuwa kwa Musa, kuna walikuwa kwa kina Kora na Dathan, na kulikuwa na kikundi cha katikati. Lakini Mungu aliviangamiza vikundi hivi vyote viwili, kwa maana Mungu hapendi watu walio na mawazo mawili. Kikabaki kikundi pekee ambacho kilikuwa na Musa. Tena Mungu anasema, he who is not with me is against me. He who does not gather with me scattereth abroad. Ama asiyekusanya pamoja nami anatawanya, na asiye pamoja nami yu kinyume nami. Kwa hivyo hakujawahi kuwa na vikundi vitatu. Lakini wacha tuthibitishe, pia kuna kondoo na mbuzi. Mwalimu wangu, wacha tusome hilo fungu tu.
Naam.
Naenda katika kitabu cha Mathayo. Mathayo 25. Nataka utusomee haya yake ni ya 40 na 41 labda. Tukiendelea. Ni Mathayo 25 fungu lake ni la 40 na 41 tukiendelea. Inasema aha.
40 inasema, na mfalme atajibu,
Hapa Yesu Kristo anazungumzia vikundi viwili. Wale ambao watakuwa wametenda matendo mema duniani, wale ambao watakuwa wamemtii Mungu tuseme, na wale ambao watakuwa wamempuuza. Kwa hivyo mfalme atasema nini?
naye mfalme atajibu akiwaambia, amini amini nawaambia,
Ndio. Amini amini nawaambia,
Kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi.
Ndio. Mlinitendea mimi.
Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto.
Kisha atawaambia walioko mkono wake wa kushoto. Ukisoma kutoka hapo mwanzo alikuwa anazungumzia walioko upande wa kulia, walioko upande wa kushoto.
Naam. Wa kulia.
Yoshua anasema chagueni hivi leo kama mtamtumikia Mungu ama ni Baali.
Naam.
Asante mwalimu wangu.
Naam.
Naona sasa baada ya kudhibitisha haya, pia mtu ambaye anataka kwenda anaweza labda akaenda adhibitishe kwamba Musa anaposema katika kitabu cha Deuteronomy chapter 19 verse 30 anawaeleza kwamba na kuambia kwamba chagueni, kuna moto na maji, kuna uzima na kuangamia.
Naam. Naam.
Kwa hivyo anawaambia chagueni. Kwa hivyo ndio maana kuna vikundi viwili.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wakati wa kuja kwa Yesu hakutakuwa na vikundi vitatu, kutakuwa na vikundi vingapi?
Viwili.
Huenda leo kukaonekana kuna vikundi vitatu. Wacha nithibitishe tena. Mwalimu wangu, si tuongeze hii hoja tu.
Naam. Naam.
Unajua siku hizi kuna kanisa, kuna siku tatu sana ambazo zinajulikana za kuabudu: siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo hivyo vinaonekana kama vikundi vingapi?
Vitatu.
Lakini si nilikwambia kweli kwamba vikundi hivi vitatu vitakuwa viwili. Hivi wanaoabudu siku ya Jumapili, hapa naomba watu wanishike, wanaoabudu siku ya Ijumaa wataungana, watakuwa kikundi kimoja, na kisha wanaoabudu siku ya Jumamosi ambao wana ukweli wa kufuata Biblia, sio kanuni zilizotungwa ama maarifa yao, ambao wanaweka imani yao katika Biblia, watasimama kuwa kikundi cha pekee. Wacha tusome hilo katika kitabu cha Isaya, Isaia 9 mstari wa kuanzia 14.
Naam.
Tusikize nabii wa uongo, mzee mwenye heshima, papa anayeitwa Papa Mtakatifu ama Pope. Wacha tuone wataungana na nabii wa uongo ambaye ni Waislamu. Kwa nini? Wamekataa Yesu kama mwana wa Mungu, wanamuita Nabii Isa bin Maryam. Nabii Isa bin Maryam, yeye ni nabii tu, yeye sio mwana wa Mungu, na tunajua huo ni roho ya upinga Kristo. Soma mwalimu.
Ni 9:14 ya Isaya yasema, kwa sababu hiyo Bwana atakata katika Israeli
Ndio, kwa sababu hiyo Bwana atakata katika Israeli mkia na kichwa, kichwa na mkia, kuti na nyasi, vikundi viwili, kuti na nyasi, kichwa na mkia, Katika siku moja.
kichwa na mkia, kuti na nyasi katika siku moja.
Twende.
Mzee mwenye kuheshimiwa,
Mzee mwenye kuheshimiwa, mzee mwenye kuheshimiwa, nani anaheshimiwa duniani yote kuliko wote?
Pope,
Sio Biden, sio Joe Biden, sio Donald Trump, sio Uhuru wetu, sio kiongozi yeyote anayeheshimiwa. Mzee wa kuheshimiwa, mzee wa kuheshimiwa ni Papa duniani mzima. They all pay homage to him. Wanaenda wote kumwabudu, wanaenda kumconsult. Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa. Twende soma.
Ndiye kichwa,
Ndiye kichwa. Ndio maana sana sana aliyeweka siku ya Sunday ya kuabudu ndiye kichwa.
na nabii afundishaye uongo ndiye mkia.
Na nabii afundishaye uongo anafunza kwamba Yesu sio mwana wa Mungu.
Ndiye mkia.
Nabii anayefunza ndiye mkia. Kuna Jumapili ambayo ndio siku ya kwanza ya juma. Kuna Jumamosi. Kwanza hapa kuna Jumamosi. Na kisha kuna Jumaa. Ijumaa. Kwa hivyo kuna Jumapili, Jumamosi na Jumaa, siku ambazo ziko. Kwa hivyo huyu ndiye kichwa, huyu ndiye mkia, wote watakatwa. Vikundi viwili. Kutakuwa na vikundi viwili wakati wa kuja kwa Yesu. Hakutakuwa na siku tatu za kuabudu kabla Yesu kuja. Kutakuwa na vikundi viwili tu. Kwa hivyo hiyo nilikuwa naeleza kidogo kuhusu mambo ambayo tunafaa kuelewa. Kwa hivyo baada ya kufanya hivyo, wacha tuweze kutatua mengine haraka ndipo tuweze kuendelea. Mwalimu wangu, naomba unipee andiko fulani kabla tunini, tuangalie wanawake.
Naam. Naam.
Tuangalie kina nani?
Wanawake.
Wanawake. Hili najua sote tunalifahamu, lakini wacha tusome haja moja tu. Nenda katika kitabu cha Waefeso. Wanawake. Wanawake watakuwa wakisiaga. Na tunaona ni wanawake wawili. Concept ni ile ile. Wanawake ni nini? Tunajua wanawake ni kanisa. Ndio maana kuna kanisa mbili pekee. Kanisa ya Ufunuo 12 na kanisa ya Ufunuo 17 Ambao ni mama kahaba na watoto wake ambao ni makahaba.
Naam.
Mwalimu wangu, wacha tu tusome kwa ufupi Waefeso 5.
Naam. Efeso 5.
Waefeso 5.
Shafika hapo.
5, anzia mstari wa 23 usome 25 na pia 32.
23 yasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe,
Ndio. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe,
kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa,
kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Kwa hivyo mwanamke mkewe, Bwana inapeana analogy, mfano kwamba Kristo ni kichwa cha kanisa, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama vile Kristo ni kichwa cha kanisa.
kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Naye ni mwokozi wa mwili. 25.
25 yasema, enyi waume wapendeni wake zenu
Enyi waume wapendeni, enyi waume wapendeni wake zenu
kama Kristo naye alipendavyo kanisa,
kama Kristo alivyopenda kanisa
akajitoa kwa ajili yake,
akajitoa kwa ajili yake,
ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji
ili makusudi alitakasa na kulisafisha katika maji.
katika neno.
Asante, maji katika neno. Mwalimu wangu, sasa ikifika hapa, ikifika 32 nimeiweka kwa uwazi zaidi.
32. Naam. Naam.
Siri ile niliyonena ni siri kubwa. Hebu soma mwalimu.
Yasema hivi, siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo
Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari za Kristo na kanisa.
na kanisa.
Kwa hivyo tunapopewa mume na mke, inazungumzia kuhusu Kristo na Kristo na Asante, barikiwa.
Kanisa. Kanisa.
Kwa hivyo tunapoona wanawake wawili wanasiaga chakula, ni kanisa mbili zinasiaga chakula. Chakula ni nini? Mafundisho.
Mafundisho.
Chakula ni nini mwalimu?
Ni mafundisho.
Mafundisho.
Naam.
Ndio hiyo utasoma katika, tusome kwa sasa chakula, kusiaga. Kusiaga chakula. Mwalimu wangu, soma tu kwa haraka Mathayo
Naam. Naam.
4 mstari wa 4, na pia uweze kusoma Yohana 6 kutoka 41 tungesoma pale kuendelea mpaka 48, naeleza tu kuhusu kwamba maneno kama chakula.
Naam. Mathayo 4:4
Wakati ambapo Yesu anajaribiwa, sikiza ambavyo anajibu shetani. Mathayo 4:4.
yasema hivi, naye akajibu akasema,
Ndio. Naye Yesu baada ya kuambiwa badilisha mawe yawe mkate, Yesu anajibu anasema, imeandikwa,
imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
mtu hataishi kwa mkate tu, kwa chakula tu, ila kwa neno
ila kwa neno, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hivyo Mathayo inatuambia kwamba maneno ama mafundisho ni chakula.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo kutakuwa na wanawake wawili, kutakuwa na kanisa mbili duniani, zote zikiandaa chakula kulisha kanisa zao. Kuna wanafunzi kuhusu Secret Rapture, Yesu atanyakua. Kuna wanafunzi wa alama 666 kama microchip, kama huduma namba, kama mambo mengi tu, lakini sisi tunaelewa the mark of the beast is the sun worship. Lakini kuna wanafunzi wa mark of the beast wanaleta theories mingi. Tunajua the image of the beast, which is the greatest test for every Seventh-day Adventist and for the people of God. Tunajua dhahiri shahiri kwamba ni the image of the beast, which is the union of the apostate Protestantism, ama makanisa ya kuabudu Jumapili kuungana na kuwa na sheria moja za kuwaongoza, kuwa na mafundisho mamoja. Nadhani utaweza kusoma hayo katika mafundisho yanayoendelea. Kwa hivyo tumeona wanawake wawili. Mwalimu, wacha tuende katika kulala.
Naam.
Kufanya nini? Kulala. Tunafanya tu kwa kifupi kwa sababu ni mambo ambayo yanaeleweka zaidi. Ukienda katika kitabu cha Luka, Yohana 11.
Yohana ni 11.
11.
Naam.
Hapa ni pale ambapo Lazaro amekufa. Lakini Yesu akiambiwa kwamba Lazaro amekufa anasema nini? Anasema amelala. Amefanya nini?
Lala.
Mbona ni kulala? Mbona sio kukufa? Ikiwa nimemwamini Yesu Kristo na nimekuwa nikimtii na kuamini haki itokaye kwake, sio kwa matendo yangu, kumwamini kwamba haki yangu inatoka kwake, nitakapokufa ama kufariki jinsi ambavyo watu wa dunia wanavyosema, nitakuwa nimelala. Kwa nini? Nimeanzia uzima wa milele duniani. Your point, najua labda itakuwa ni tata fulani kwa watu fulani, lakini Roho atatuwezesha. Ikiwa nitakufa leo na nimekuwa nikichukua haki ya Kristo kama haki yangu, Nimeelewa tabia ya Mungu na nimeidhihirisha duniani. Mimi sitakufa, nitalala. Kwa sababu uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu pekee wa kweli. Kwa hivyo nitakuwa nimeanza uzima wa milele hapa. Kwa hivyo kama vile ambavyo Henok alianzia uzima wa milele hapa, Mungu ikabidi amtoe ampeleke katika mbingu zingine zenye miezi 7. Unajua Henok bado hajafika mbinguni. Hajafika mahali ambapo Mungu alipo, ama katika nchi zingine. Kwa hivyo kama nitaamini Mungu na kutenda matendo ambayo ni ya haki na kuamini kwamba haki yangu ni ya Kristo na kumchukua Kristo katika neno lote alisemalo, kwa hakika mimi ninapokufa hapa kama watu wanavyosema, nitakuwa nimelala. Nikiamshwa nitaamka na tabia yangu, nitabadilishwa mwili tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo mwalimu wangu, Yohana
Naam. 11.
11, hebu soma fungu la 7 tusikie inavyosema.
Fungu lake la 7 yasema, kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena.
Baada ya hayo akaambia wanafunzi wake, tuendeni Uyahudi tena.
Wale wanafunzi wakamwambia,
Wakamwambia, hapa ni Yesu baada ya kusikia kwamba Lazaro amekufa. Yesu anamwambia tuendeni Uyahudi tena. Wanafunzi wake wanamwambia, umesahau alitaka kukuua. Aha, tuendelee.
Rabi, juzi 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 tu watu wa Uyahudi walikuwa wakikutafuta
Rabi, juzi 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 tu watu Uyahudi walikuwa wanakutafuta wafanye nini?
kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena?
Wakukupiga. Na wewe unakwenda huko tena?
Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12?
Yesu akajibu, je, si 11, si 12? Ndio. Na ikiwa mtu ataenenda
Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu.
ajikwai. Aha.
Bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake.
Ndio. Kweli.
Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia,
Kisha baada ya hayo akawaambia nini?
rafiki yetu Lazaro, hilo ni fungu la 11.
Rafiki yetu, hilo ni fungu la ngapi? Fungu la 11. Rafiki yetu Lazaro
Rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha.
amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha.
12.
Sawa.
Basi wale wanafunzi wakamwambia,
Basi wale wanafunzi wakamwambia kama amelala. Unajua wanafunzi hawakuelewa kulala haimaanishi kulala usingizi tu, ilikuwa inamaanisha kwamba amekufa, lakini amekufa katika Kristo. Wanafunzi hawakuelewa. Ndio maana wanafunzi wanamwambia nini?
Bwana, ikiwa amelala atapona.
Bwana, ikiwa amelala atapona, ataamka.
13.
Ndio.
Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhani ya kuwa anena habari ya kulala usingizi.
Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake. Asante, barikiwa mtumishi. Kwa hivyo wakati ambapo Biblia inasema kwamba amelala, wanaume wawili watakuwa wamelala pamoja, inamaanisha kwamba watu wawili watakuwa wamefariki, lakini mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa, mmoja atatwaliwa, mwingine.
Asante. Ataachwa.
Kwa hivyo kulala inamaanisha hivyo. Wacha tuangalie shambani, kwa maana tumeona kutakuwa na watu wawili wanaofanya kazi shambani. Kazi wapi? Shambani ama kondeni.
Shambani,
Mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Ndipo tuende kutandika tai na kisha tuangalie kitu fulani kuhusu nuru, tujiulize, je, tutapenda kutotwaliwa ama tutapenda kuachwa shambani?
ataachwa
Wapi mwalimu?
shambani.
Shambani. Nenda katika kitabu cha Isaya.
Kitabu cha Isaya
Nataka uende Isaya 5 anzia fungu la kwanza.
5
Nimwimbie mpenzi wangu.
5 fungu lake la kwanza yasema,
Aha.
na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mapenzi wangu, wa mpenzi wangu, katika habari za shamba lake la mizabibu,
Na nimwimbie mpenzi wangu wimbo gani? Wimbo wa mpenzi wangu gani? Katika habari za shamba lake la, katika habari za shamba lake la, ndio.
mizabibu, mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu
Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu.
kalimani penye kuzaa sana.
Aha. Ndio.
Akafanya handaki kulizunguka pande zote.
Kulizunguka, sawa. Naenda katika fungu la 5.
Fungu la 5 yasema hivi, haya basi sasa niwaambieni
Ndio. Haya basi. Sasa basi niwaambieni.
nitakalolitenda shamba langu la mizabibu.
Ndio.
Nitaondoa kitalu chake,
Nitaondoa kitabu chake,
nalo litaliwa, nitalibomoa ukuta wake,
nalo litaliwa, nitalibomoa ukuta wake.
nalo litakanganywa.
Twende.
Sita yasema, nami nitaliharibu, wala halitapolewa,
Nami nitaliharibu, wala halitaokolewa.
wala kulimwa, bali litamea mbigili na miba, nami nitayaamuru mawingu yasinyeshe mvua juu yake.
Ndio.
Kwa maana na shamba la mizabibu la Bwana,
Kwa maana hapa ndipo nataka tusikize. Kwa maana
na shamba la mizabibu la Bwana,
shamba la mizabibu
la Bwana wa majeshi, ndilo nyumba ya Israeli.
la Bwana wa majeshi. Hilo ni fungu la ngapi, mwalimu wangu?
Hilo ni fungu la 7.
Fungu la hawa. Kwa maana shamba la mizabibu la Mungu wa majeshi ni nyumba ya Israeli.
Naam.
Kwa hivyo maana ya kwanza kwamba shambani inamaanisha nyumba ya Israeli. Kutakuwa na wahubiri wawili wakihubiri kwa Ukristo.
Naam.
Israeli tunaelewa saizi ni Israeli ya kiroho. Hiyo ni Wagalatia.
Naam.
Wacha tu niandike iwapo kuna mtu ambaye atataka kusoma. Ukisoma Wagalatia 3 mstari wa 28 na 29, na kisha usome Wagalatia hiyo hiyo 6 mstari wa 15 na 16, utaelewa kwamba Israeli kuna Israeli ya kiroho.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na pia kuna shamba maana nyingine ambayo ni dunia. Na hapa kwanza ndipo nataka tuelewe. Katika kitabu cha Mathayo 13, wakati ambapo anazungumzia kuhusu mpanzi.
Naam.
Kuhusu mpanzi.
Panzi.
Kuhusu mpanzi, naomba tu uanzie fungu lake la kwanza.
Naam. Mathayo 13:10 fungu lake la kwanza yasema
Anzia 3.
3, nasema hivi: akawaambia mambo mengi kwa mfano, akasema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda.
Ndio. Akamwambia Akasema mpanzi alitoka kwenda kupanda.
Hata alipokuwa akipanda mbegu,
Hata alipokuwa akipanda mbegu,
nyingine zilianguka karibu na njia,
nyingine zilianguka karibu na njia,
ndege wakaja wakazila.
ndege wakaja wakazila,
Nyingine zilianguka penye miaba
zingine zikaanguka kwenye miamba.
pasipo na udongo mwingi.
Asante, asante mwalimu wangu, barikiwa. Kwa hivyo pia katika Mathayo 13 inapoelezea kuhusu mbegu itasema kwamba, au kisha chini ndipo inazungumzia kuhusu the tares, wheat and tares.
Amen.
Inasema kwamba ni ulimwengu. Kwa hivyo shamba ni ulimwengu. Kutakuwa na wahubiri aina mbili katika ulimwengu mzima wakihubiri habari mbalimbali, lakini mmoja atatwaliwa, mwingine ata.
Ataachwa.
Kwa hivyo wacha tuende katika mahali fulani ambapo kuna, kabla hatujaenda, tuende kuhusu tai, wanapokutanika tai, ndiposa sasa tuweze kuangalia jambo fulani ambalo la muhimu ambalo tutajiuliza, tuombe Mungu tutwaliwe ama tubaki.
Naam.
Mwalimu wangu, naomba usome Luka, rudia hii Luka 17:37.
Naam. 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 Luka 17:37.
Ndio tunaangalia tai. Na kisha utaenda pia katika kitabu cha Ufunuo. Hebu fika hapo, utaenda Ufunuo 19. Anzia kwanza, anzia hapo.
Luka
Ufunuo 19 mstari wa 17 inasema nini mwalimu wangu? Ufunuo 19 mstari wa 17. Kwa sababu tumeona wanapokutanika tai, palipo mizigo ndipo wanapokutanika tai. Katika kuja kwa Yesu, ukisoma katika vitabu hivi ambavyo naviandika hapa kwa sababu tutavizungumzia wakati mwingine. Ukisoma kitabu cha Wathesalonike 4 mstari wa 16 inazungumzia kwamba Yesu atakuja na mawingu ili tuthibitisha. Kwa hivyo mbona tai imezungumzwa katika parable ya Yesu? Soma mwalimu.
17 yasema, kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua,
Ndio. Kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akalia kwa sauti kuu, akiwaambia Ndege wote warukao katika mbingu, njooni mkutane katika karamu ya Mungu, ndiyo iliyo kuu, ndiyo mpate kula nyama ya wafalme
akalia kwa sauti kuu, akiwaambia ndege wote warukao katika mbingu, njooni mkutane kwa karamu ya Mungu iliyo kuu. 18 Mpate kula nyama ya mfalme na nyama ya majemedari na nyama ya watu hodari na nyama ya farasi na ya watu wa wapandao.
na nyama ya majemedari, ndiyo. Aha. Asante, asante mwalimu wangu. Pia ukisoma Isaia, ile hatusome kwa sasa, Isaia ni 26 mstari wake wa 31 mpaka 33, inazungumzia kwamba Yesu atakapokuja wale ambao watakuwa waovu watakufa kwa sababu ya utukufu wake.
Naam.
They will be consumed. Hii pia iko katika Wathesalonike wa pili, Wathesalonike 2 mstari wa 8, kwamba Yesu atakapokuja kunao watakao kufa kwa sababu ya utukufu wake. Kwa hivyo hao ambao watakufa ndio ambao tai na wandege zote zitakuja kula mizoga yao. Kwa hivyo wakati ambapo mtu atakuwa ametendi matendo mema atafariki. Mwalimu wangu, naomba sasa tusome hili ndilo fungu la mwisho kisha tuombe.
Naam.
17 mpaka 26 inasema, na kumbukeni nyakati za Nuhu, watu walikula na kunywa, na hivyo basi ndivyo kutakavyokuwa katika kuja kwa mwana wa Adamu. Kwa hivyo hatusomi, naenda katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 7 mstari wa 23, ili tujiulize tunafaa kuchukuliwa, tunafaa kutwaliwa ama tuombe Mungu tubaki.
Naam. Kitabu cha Mwanzo 7:23 yasema,
Ndio
Farao akazunguka. Oh.
7, Mwanzo 7. Tukisoma Mwanzo 7 mstari wa 23 inasema watu walitwaliwa wale ambao walikuwa. Mwalimu wangu, unaposoma Mwanzo 7 mstari wa 23,
Naam. Naam.
kabla tusome hili, wacha pia msikilizaji aweze kusikiza hii Luka 17:26, kwa sababu Mungu tulisoma jana tukaona anatumia mifano. 7:26 tumeona kwamba tai wanakusanyika katika siku ya kuja kwa Yesu.
Kumi na
Yesu akikuja, wale ambao hawatakuwa wamemwamini, watenda maovu, watatwaliwa, watakufa. Lakini wacha tutathibitisha kukufa. Mwalimu wangu.
17:26 yasema hivi: na kama
Na kama ndio siku za Nuhu, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo
ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku za mwana wa Adamu.
watu walifanya nini?
Watu walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile ya Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote.
Watu walikuwa wakila na kunywa. Aha. Ndio gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Kwa hivyo gharika ilishuka ikawaangamiza wote, ilishuka ikawaangamiza isipokuwa kina nani?
Wote. 28.
Ndio.
Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu.
Siku za Nuhu, tuachie hapo, tuache tuangalie siku za Nuhu. Kwa hivyo gharika ilikuja ikawachukua wote, lakini kwa sababu tumeambiwa ni siku za Nuhu na tunasoma kuhusu the secret rapture, wacha tuende katika siku za Nuhu tuone kulikuwaje.
Na
Mwanzo 7 mstari 23.
Mwanzo 7 mstari wake ni 23, yasema hivi: kila kilicho hai juu ya uso wa nchi.
Ndio. Aha. Kidogo mwalimu wangu. Kwa hivyo wakati wa Nuhu kulikuwa na gharika.
Naam.
Luka imetuambia na ni kweli.
Naam.
Wakati fulani nikipata wakati wa kuona taarifa, labda japo hakuna habari njema katika taarifa, utasikiza watangazaji wakisema, and there was a great flood in the western parts, and the flood took away lives of 1,000 people. Only 200 remained. Only this remained. Na Biblia inasema, and some will be taken and others left. So taken inamaanisha kuangamia, kukufa, kufariki. Taken, kufa. Left, kubaki. Wacha Nuhu atuthibitishie. Kwa hivyo wakati ambapo gharika ilikuja, wacha tuone wenye walibaki, those who are taken ni kina Nuhu ama who are taken wenye walikufa. Soma mwalimu.
Yasema kila kilicho hai juu ya uso wa nchi
Aha. Kila kilicho hai juu ya uso wa nchi kikafutiliwa mbali,
kikafutiliwa mbali, tangu mwanadamu hata wanyama wa kufugwa
tangu mwanadamu hata wanyama. Aha.
Ana kitambaacho na ndege wa angani vilifutiliwa mbali katika nchi, akabaki Nuhu tu
Na kitambaacho na ndege wa angani vilifutiliwa mbali katika nchi. Akabaki, the one who remained, akabaki Nuhu tu
na hao walio pamoja naye katika safina.
na hao walio pamoja naye katika safina. Kwa hivyo ndugu zangu, wakati ambapo Biblia inasema mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Najua ningeuliza labda swali hili hapo awali, niulize ungetaka kutwaliwa ama ungetaka kuachwa? Watu wengi watasema ningetaka kutwaliwa. Lakini ukweli tunafaa tujue kwamba tunafaa tuombe Mungu tubaki.
Naam.
Kwa maana kubaki inamaanisha tutaokolewa. Lakini watakaotwaliwa watatwaliwa kwa utukufu wa Yesu Kristo. Mwalimu, ukisoma hili fungu ambalo labda lilikuwa la mwisho ni kwamba Mungu hatamwangamiza wewe.
Naam.
Utukufu wa Mungu ambao unafaa kutupa uhai ndio utaangamiza wenye dhambi. Kwa hivyo Secret Rapture, ninapotamatisha, ningeomba tuelewe kwamba ni fundisho ambalo shetani amelileta. Akatumia Jesuits, akatumia uongozi wa upapa na wahubiri wote wengi wa Jumapili, kwa maana ndio wanaofunza hili, ili kuweza kutushika tusije tukaelewa jambo gani linaloendelea na pia kuleta umizimu ndani yake. Kwa hivyo ni fundisho ambalo shetani anataka liweze kuendelea sana duniani ili akaweze kushika akili za watu, watu wakaweze kuwa wakielewa, watu hawaelewi nini ambacho kitakacho kuwepo wakati wa kuja kwa siku za Yesu. Kwa hivyo watu hawatajiandaa. Kwa hivyo watu wengi watakuwa katika miongoni mwa wale ambao ni wa kupotea. Zaidi shetani amekuwa akifunza tabia ya Mungu kama tabia mbaya, kama tabia mbovu. Kwa hivyo ile pia aweze kutuweka woga, na tunajua kwamba hatufai kuwa na woga katika Mungu ambaye ni upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo naomba ombi letu ni kwamba tuweze kuomba Mungu tuwe wale ambao watakaobaki. Wacha tuombe tuweze kutamatisha. Tunaomba. Mtakatifu Bwana Mungu, asante kwa kutupenda. Asante kwa kutufunza ukweli wako. Kristo, ombi letu ni kwamba utakapokuja, wakati ambapo wenye dhambi watakao kuwa wakifariki kwa ajili ya utukufu wako, sisi tu ambao watakaosalia na kubadilishwa miili yetu kama ambavyo unasema katika Wathesalonike 4 mstari wa 16. Wacha habari hizi njema ziweze kufikia duniani yote na kutugeuza na kutusaidia katika kukufahamu wewe. Hili ndilo ombi letu kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Mungu atubariki.